Yakiwa ni mapokezi ya shangwe, vifijo, nderemo na za wananchi kwa ajili ya kumpokea striker wao mpya ambao alisubiriwa kwa hamu kubwa sana na kwa muda mrefu. Ilikuwa kwamba anakuja anakuja na mwisho wa siku wala hakuja, lakini mwisho wa siku sasa niseme limetimia ambalo lilisubiriwa kwa muda mrefu na wananchi. Nazungumzia wale wa kutoka Twiga na Jangwani. Wananchi nazungumzia ni Yanga kijani pamoja na njano. Huyu si mwingine ni Fiston Abdulrazak ambaye taarifa zake za awali ni kwamba amesaini mkataba wa miezi 6 kuitumikia klabu ya Yanga na ndio ametua rasmi nchini kuanza sasa kuungana na wenzake ambao wameanza mazoezi rasmi tarehe 25 Januari, zikiwa ni siku takriban kama 4 hivi ambazo zimeweza kupita bila yeye kuwa sehemu ya kikosi hicho cha Yanga, lakini sasa ni rasmi kwamba anaanza mazoezi yanayoongozwa na kocha Cedric Kaze, huku pia akishirikiana vyema na Nizar Alfan pamoja na wengine ambao wanapatikana kwenye benchi la zima la ufundi. Kwa hiyo anakuja na ameshakuja kuongeza nguvu sasa pale ambako wananchi walikuwa wanapata tabu kidogo, huenda sasa tukaona kukawa na utofauti. Itakumbukwa kwamba Yanga wamekuwa sio wazuri sana katika eneo lao la mwisho la kumalizia katika eneo la striking, kwa sababu ya mtu kama Michael Sarpong haja click ama hajaendana sana na hichi ambacho kimekuwa kikifanyika kwa siku za hivi karibuni. Licha kwamba Yanga amekuwa akipata matokeo, lakini bado hawakuwa na mtu ambaye ni clinical finisher ama mtu wa mwisho ambaye ana hakika kwenye kumalizia na kupata mabao mengi zaidi pale ambako nafasi zinatengenezwa. Yanga wamekuwa ni wazuri sana katika eneo lao la back, kama central back pembeni na katika maeneo mengine yote, lakini hawajawa wazuri sana katika eneo la umaliziaji kwa maana eneo la striking force ama forward wake, na hivyo kusajiliwa kwa Fiston Abdulrazak ni dhahiri shahiri kwamba amekuja kuwa sehemu ya suluhisho hilo, na tayari ametua nchini akipata mapokezi ya kiwango cha hali ya juu sana kutoka kwa wananchi ambao wamejitokeza kuweza kumlaki na kumuonesha mapenzi yao kwa wachezaji ambao kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwa kina Carlinhos kwa kipindi kilichopita na baadhi ya wachezaji ambao waliweza kutua hapa nchini Tanzania wakielekea mitaa ya Twiga na Jangwani. Mapokezi haya yanaashiria nini? Anayo ama analo jibu la kueleza, kwa maana analo jibu la kuwajibu wananchi, analo deni la kuwalipa wananchi, na hii ilikuwa ni ahadi kwa maana ya wakati yeye akiwa anakuja Nugaz aliposti na kuweza kueleza kwamba angetua na kualika wananchi wajitokeze kwa wingi sana kuweza kumpokea, na hili limeweza kufanyika na tayari yupo nchini Tanzania na inaelezwa kwamba anaanza rasmi mazoezi hii leo kwa moja kwa moja chini ya kocha Cedric Kaze, lakini pia ikiwa ni mazoezi binafsi kabla hajaanza kuungana na wenzake ili kuipata ile fitness, lakini pia kurejea katika kiwango chake, lakini pia kuwa katika wakati mzuri sambamba na wenzake ambao wameanza kwa muda kidogo. Maana yake ni kama siku 4 zilizopita tangu Januari 25 wakati wenzake wakiingia kambini na kuanza mazoezi rasmi na kufahamu ni kitu gani ambacho atakuwa kuweza kukifanya. Kwa hiyo rasmi Fiston ameweza kutua mara baada ya ngoja ngoja ya muda mrefu, kitu ambacho pia kinaleta furaha, mwamsho kwa wananchi ambao walikuwa wanamsubiri kwa hamu kubwa wakitaka kuona kile ambacho anaweza akakideliver na kukileta uwanjani. Kama hata click, basi huenda akawa ni mchezaji ambaye atakuwa ni msaada sana pia na akajitengenezea umaarufu mkubwa kwa mitaa ya Jangwani kwa maana ya Yanga, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo amekuwa na matarajio makubwa. Amekuwa akitajwa kwamba ni mchezaji ambaye ni hatari, ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kuisaidia Yanga kwa pale ambako walionekana kushindwa kwa nyakati ambazo zilipita, kwa maana katika eneo la kumalizia hawajawa na wakati mzuri sana kwa magoli mengi, kwa maana idadi ya michezo aliocheza na magoli ambayo amekwisha kuyafunga inaonyesha hakuna uwiano mkubwa baina ya kile ambacho anakitengeneza na kile ambacho amekuwa akikipata. Kwa hiyo mwalimu Cedric Kaze akaona ni vyema, na inadaiwa huyu sio inadaiwa, huyu ni Mburundi, kwa hiyo inawezekana akawa anamfahamu vizuri sana kocha Cedric Kaze. Kwa hiyo ikawa na wakati mzuri sana kwake kuweza kujua namna gani atakavyoweza kumtumia na kuweza kuwa sehemu ya kikosi hicho vyema kabisa, na ambaye ataleta matokeo chanya ambayo yatakuwa na taswira nzuri kwa wananchi, lakini pia kwa nyakati zingine zozote, pia kwa kile ambacho kitakuwa kinatajwa, lakini pia kwa kwenye mwendelezo mzuri wa yote yatakayochukua nafasi, lakini pia kwa kwenye mustakabali mzima wa taarifa mbalimbali ambazo kwa tukizipata, ikiwemo data zake, lakini pia aina yake uchezaji na mengine mbalimbali. Inaelezwa kwamba endapo kama combination yake na Saido Ntibazonkiza antibiotic itaklik, Basi huenda Yanga akawa na safu nyingine ya ushambuliaji hatari kuliko timu nyingine huenda yoyote kupitia VPL, na hili ni jambo ambalo wananchi sasa wanajivunia na wameshaanza kumpa sifa. Ukitaka kujua mpira wa Tanzania ni mtamu, ukipita mtaani, ukipita kwenye video utasikia huyo Fiston ni hatari, licha ya kwamba bado alikuwa hajatua. Sasa mara baada ya kutua, nadhani kwenye mazoezi wengi watatamani kuweza kumuona ni kitu gani ambacho anacho, ni kitu gani ambacho anaweza akawapa wananchi, anaweza akakileta kwao, kama ambavyo Saido ameshakwisha kuonesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Ameshakuwa kipenzi cha wanayanga, ameshakuwa kipenzi cha wananchi, na hivyo Fiston kama ata deliver na kuweza kufunga mabao mengi, basi huenda hii ikampa tena ufalme, ikamtengeneza ufalme wa kuwa miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa na wa kuzungumzwa zaidi pia katika mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani. Kama ambavyo tunafahamu hapa nyumbani nchini Tanzania, ukitaka uzungumzwe na hivi vilabu vyote ama utaka upewe jina na ufalme, basi uweze kufanya makubwa kwao, uweze kuwapa matokeo, uwe ni mfungaji mzuri, mchezaji mzuri, vyenga vya kutosha na mengine mbalimbali. Hatujajua na sijafahamu atakuwa ni mchezaji ambaye yeye ni mchezaji wa staili gani. Alikuja Morrison hapa akiwa Yanga, nakumbuka wananchi na nadhani mnamkumbuka vizuri, shangwe na ufalme mkubwa aliopata, lakini mwisho wa siku yupo Simba na bado huko ameamka sasa na kiwango kimeanza kuonekana kwenye mchezo wa Simba Super Cup akiweka mabao mawili kambani na moja akisababisha. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba ili kutengeneza ufalme na kukubalika na mashabiki wa timu zote hizi mbili za watani wa jadi hapa nchini, nazungumzia Yanga pamoja na Simba, lazima ufanye makubwa kwao. Ukiangalia mtu kama Michael Sarpong ni kama ameshindwa kuwa sehemu ya furaha hiyo, kwa maana hajatengeneza ufalme wowote ambao unaweza kuashiria furaha ya wananchi pindi ambako anakuwa uwanjani. Kwa hiyo nadhani kuongezewa kwa mchezaji kama mtu kama Fiston ni kuonesha na kwa kiasi gani kwamba panahitaji kuweza kupata changamoto ya ziada ili pia kuongeza uwezekano wa wachezaji hao kuongeza uwezo wao mkubwa ambao umekuwa ukitajwa kwamba wanao tangu kabla ya kutua hapa nchini na baada ya kutua pia. Lakini baada ya kutua bado hatujaona kile ambacho wengi walikizungumza kama sehemu ya records na takwimu zake. Yetu macho na masikio kuhusu kusikia na kuona kile ambacho atakifanya Fiston Abdul Razak ambaye ametua na tayari ni mwananchi wa kijani pamoja na njano. Anakabidhiwa sasa mikoba rasmi ya kuona namna gani ya kusimama eneo la mwisho ili kuweza kuwa suluhisho ama tiba kwa kile ambacho wengi wanaeleza kwamba kama ata click basi huenda huyu akawa ni mfalme mwingine wa mabao kwa upande wa VPL na akashindana na wale ambao wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu zaidi. Yanga ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama zao 44 kibindoni mara baada ya kucheza michezo 18 na wapo hapo kwa muda sasa na wanaendeleza katika mzunguko unaofuata. Nimeona mchezo wataelekea ugenini dhidi ya Mbeya City. Mara baada ya hapo watakuwa na mchezo dhidi ya Kagera, watakuwa na mchezo kadhaa ili kuweza kuonesha ni kwa kiasi gani. Kwa hiyo huenda wakaanzia huko ama akaanzia ugenini kuonesha kile ambacho kimemleta katika timu ya wananchi, wawekezaji wakiwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo ili kuweza kudhihirisha hilo, basi wananchi wanamsubiri kwa hamu kubwa kwenye michezo ambayo kocha Cedric Kaze ataona ni vyema yeye kuweza kucheza. Wewe unaonaje? Mtazamo wako ukoje? Unafikiri anaweza akawa ni mchezaji wa aina gani kwa maana kwa upande wa Yanga? Wewe kama una Yanga pia mwana michezo unaweza ukanieleza moja kwa moja kupitia kwenye maoni hapa, ili itasoma kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Naitwa Kevin Novat, hii ni Voice Kitaa TV. Ili kuweza kuzipata taarifa hizi katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani, basi hakikisha kwamba una subscribe.